Nyakati za leo watu wengi wamekuwa wakisahau ndoto na wamekuwa wakiona ni hali ya kawaida pale ambapo wanalala wanasahau ndoto. Nataka nikwambie kwamba kuna madhara makubwa sana pale ambapo unakuwa umelala na hauoti ndoto, yani unakuwa umesahau ndoto. Kila ndoto ambayo unaota unaisahau na unaona ni jambo la kawaida. Ukiwa na hilo tatizo, hakikisha unalishughulikia mapema sana, kwa sababu sio ishara nzuri. Unajua siku zote Mungu hutumia ndoto kwa ajili ya kuwafikia wanadamu, kwa ajili ya kuwaletea taarifa na kuwapa habari ya nyakati zijazo. Nataka nikwambie kitu cha kweli kwamba hakuna mtu yoyote ambaye haoti ndoto. Mtu yoyote, iwe anaumwa, iwe ni mzima, iwe ana afya njema, wana afya njema, kila mtu lazima aote ndoto. Hata kichaa unayemuona anaokota makopo barabarani, naye pia anaota ndoto. Asiyeota ndoto ni marehemu peke yake. Mtu ambaye haoti ndoto ni marehemu peke yake. Kwa hiyo ukiona kwamba unalala usiku na huoti ndoto, ndugu yangu jiulize sana, ingia kwenye maombi. Okay, pointi yangu ni nini? Unapoota kwamba unapokuwa hauoti ndoto, hiyo inakuwepo haina maana nzuri, ni adui ndoto zako anazipandikizia roho ya magugu. Unapokuwa huoti ndoto, jua kabisa wachawi wanapanda magugu kwenye ndoto zako, kwa sababu ndoto ni dira yako. Hilo ndiyo jambo ambalo natakiwa ulielewe. Ukiwa unaota ndoto unajitambua wewe ni nani. Na ndio maana sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, tuna tabia ya kuona tatizo la mtu kupitia ndoto. Tunamuuliza mtu kwamba unaotaga nini ukilala. Kwa sababu gani? Pale atakapokueleza mimi naotaga ndoto nipo sehemu fulani, au naotaga nipo nafanya hivi, unajua haya ndio matatizo yake anayomfunga, kwa sababu ndoto ni dira ya mwanadamu ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo ukiona wote ndoto, jua kabisa ni wachawi wanapanda magugu ndani yako. Ukiwa wote ndoto hiyo, jambo lisishughulikie mapema na usione kwamba ni hali ya kawaida. Ni maadui wanapanda magugu, wanajua ukiwa unaota ndoto unajua ambako unaenda. Kwa hiyo ukiwa hauoti ndoto, ingia kwenye maombi, omba na Mungu atakubariki. Namba zangu za WhatsApp zipo hapo. Kama unataka muongozo wa maombi, ni follow WhatsApp nikupe maelekezo ya maombi. Kama kuna adui yote anapanda magugu kwenye ndoto zako. God bless you. Mungu akubariki, Yesu akubariki. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Usisahau kusubscribe channel yetu.